Vile ameosha sufuria ati nikipika apate, ati nimepikia sasa. Leo tutaona mjanja ni nani. Taka tu akuje, nimemaliza round 1, round 2, tena tuko na yeye tu bampa kwa bampa. Wanataka kujifanya ni wajanja. Acha sasa tu. Sasa hii Monica yeah. Na hii pia imekataa kuiva. Monica yeah.
Hey, Okanjo.
Hey, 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 hey.
Zata. Hey, niweze kuwa rula papa. Yaani umeamua tu upikie kwa pesheni.
Bwana, so umekuwako tu Nairobi juzi.
Yeah?
So umekuwa tu Nairobi juzi hivi.
Eh, kwa hii Nairobi sasa unajua kazi imekuwa ngumu kupatikana huko bwana.
Ah, we ni uvivu tu. We ni kwanza kitu cha moja. We una wachana na unga yangu.
Wewe.
Hii si ya wavivu.
Unataka kupikia ugali kwa
Kitu ya kwanza ukiona kilimo iko huku, wewe ndio na gari umeenda. Haya, una time tu mwezi wa 7 hivi ndio hiyo imefika.
wewe bwana. Unajua vitu unafanya hata haijaifanywa na mababu.
Hii
Sasa wewe unapikia aje ugali kwa pesheni?
inaitwa invention.
Invention.
Unajua mabibi wa siku hizi ni wakora.
Mm.
Kama sasa huyu wangu akimaliza anaosha vifuria, anaosha. Sasa hii moshi unajua inaendeanga hizo vifuria vyote
Eh, sufuria.
na anaosha inakuwa safi kama mpya, kama parea mzee.
Eh.
Sasa uwezi, na mimi kuosha sijui. Sasa
Oh, sasa wewe unataka upike ugali, bibi akirudi asirealize umepika.
hata hawezi.
Juu sufuria itakushinda kuosha.
Na sasa sijui muda hiyo ya kuosha sufuria sina kabisa. Sasa hii hata naweza tu sema pengine vile alinawa akatupa hiyo nini kwa beseni kwa meko ikaungua ungua kidogo.
Mm.
Hapa hakutakuwa na magomvi mingi.
Wacha nikupee idea. Wacha nikupee njia mzuri ya kupika. Unasikia? Kuna gasi inaitwa M-Gas. M-Gas transforming life. Wana transform life kama hii.
Kama hiyo kazi ingekuwa ina transform life, angekuwa hapa.
Hiyo
Si ungekuwa Nairobi tu unatuma pesa huku polepole tu.
sisemi kazi, nasema gas. Gas ya kupika.
Oh, gas.
Gas, gas. Inaitwa M-Gas.
Gas.
Walianzia Nairobi, sasa hivi wanafika Kakamega, wanafika Busia, wanafika Kisumu na Kisii. Wako mpaka Eldoret.
Kufanya nini? Kufanya nini?
Si wanaleta gas. Gas unalipa mdogo mdogo, wewe anakuletea gas, ukisajili tu ni shilingi 450.
Kuna
Unaletewa ukishajisajili na kitambulisho, unaletewa gas na ile tubana jiko.
kwani umejua mimi nilifikiria kwamba gas ni ya matajiri tu.
Huu gas
Sisi hatuwezi fikia hiyo.
M gas M gas imekuja kwa kiwango ya ule hustler wa chini. Ina transform life ya ule hustler ule wa chini.
Ama ni ile gas, ama ni ile gas nilisikia ya 300.
Wachana na hiyo ya 300. Hii inaitwa M gas.
M gas.
M gas transforming life. Utakuja utaletewa hiyo gas, utafurahia upishi wako, haichafui sufuria. Unapika ugali mara moja na mboga huku. Hii vitu haichafui sufuria, sufuria inang'ara kama kipara ambaye imenyolewa Jordan.
Sasa hii sitapiki hapa.
Hauwezi pikia hapo. Unaona? Wacha nikwambie. Wamefika Kakamega. Wamefika huku. Sasa we enda wakuletee M-Gas, wanakupatia gas 13 kg. You imagine 13 kg na meko tubani. Wewe unanilipia gas shilingi 50, shilingi 100. Unalipia gas, ikiisha una top up. Alafu ikiisha wanafanya delivery for free.
Na sasa
Delivery wanakuletea mpaka kwa boma. Wacha kwa boma, kwa nyumba, wacha kwa nyumba mpaka kwa jikoni. Wanakonektia kila kitu hapo, unawachwa ukipika my friend.
na gasi hiyo unaweza pika na nini? Hata tu tuseme matumbo kama ya nguruwe hivi, upika matumbo ya nguruwe, uweke ugali hivi, alafu zote ziive pamoja.
Nakwambia unapika mara mbili. Unapika mara mbili, mara mbili. Huku unapika ugali, huku unapika matumbo ama hata githeri, unaona? Hiyo kazi inapika vizuri sana. Na hata ichafui sufuria, hautaona kiza kwa sufuria.
Ah, jamani,
Sufuria itabaki kuwa imeng'ara na hautang'ang'ana. Sasa unapikia aje ugali kwa besheni?
jamani, tumebaki ushambani, mashambani mpaka sasa akili zimekuwa tu kama hii meko. Ona sasa moshi imenikula kutoka. Na unajua hii maji nimeweka saa Saa 3 hivi mpaka saa hii. Si ati nimekunyima ati tusikule pamoja, ni maji tu sasa hiyo moshi kuni zinanisumbua.
Unapika double, una consume less. M-gas consuming inafanya aje?
Consume.
Ina consume less. Unapika huku ugali huku mboga. Mara moja utakuwa umemaliza.
Wacha nione hii unga kama itatutosha wawili.
Hii unga wewe weka tu ugali juu sasa ushaanza. Wewe pika tu ugali, alafu hakikisha umechukua M-gas.
Lakini sawa, lakini sasa kama M-gas zinakuja Busia, Kakamega, sasa mbona tuendelee kupika?
Sio tunapika ugali tukule kwanza tuende tuchukue M-gas.
Hapana. Kama sasa ni hivyo, wacha tu wacha tu tungoje M-gas, alafu tupike pamoja, tutakula pamoja kama marafiki.
Okanja fanya hivi. Unataka kufanya nini? Okanja. Okanja bwana, sasa unazima moto bwana, hatutapika ugali.
Sasa moto ni yako ama ni yangu?
Hatukuli.
Hii meko ni yako ama ni yangu?
Okanja tukule bwana.
Meko ni yangu, beseni ni yangu. Naweza fanya chochote.
So ungemwaga kwanza maji ndio tuendee M-gas.
Wewe ukitaka kukula kwenda Nairobi kule na M-gas.
Fanya hivi. Mi kama hutaki kupika unga mimi nachukua unga.
Unga yangu nayo huwezi uenda.
Nachukua unga Okanja.
Bwana, nitakupiga na hii beseni.
Okanja mimi nachukua unga.
Nitakupiga na beseni hii.
Sasa
Hii unga, wewe unajua bei ya unga sahi ama kazi yako ni kurandaranda Nairobi na kurudi huku?
Okanja tufanye hivi. Sasa mbona ungepika tu ugali na tukule?
Kwanza wewe umenidanganya, ona beseni yangu imejichomelea, ona nitafanya nini?
Tu uambie bibi ulikuwa unaosha vyombo besheni ikachomeka.
Sabuni ndilichoma sasa, nimwambie bibi sabuni imechoma.
Wewe tufanye hivi. Basi tuendee M-gas alafu tukuje tupike, si ndio?
Ah, basi tuende. Sasa ni tuende wapi na mimi niko ushago, tutaende wapi saa hii?
Tumekwambia kwa Kakamega.
Eh. Aya, sawa, twende. Twende tu saa hii basi, wache hii unga ibaki hapo. No, sirudi nyuma.
Okanja usiache unga.
Sawa, wacha niweke kwa nini kwa koti. Wewe unaweza rudi nyuma uchukue unga. Ah, twende.
Nakwambia furahia upishi wako na M-Gas transforming lives.
M-Gas. Transforming lives. Yes.
Lives kwa wingi, si ndio?
Lives. Yes.
Ai.